Gea unapata mwanamume. Unasema Mwenyezi Mungu saidie bwana nimempata.
Ndio hao wanaume mnawapataga afu mnajifanya nyewe watu wa pwani mnaongea lafudhi ya kinani ya Kizanzibari sijui.
Unaambia Mungu mwanamume asijue siri zangu. Mama mwanamume mgeni Gea. Anakutongoza unafanya ongea taratibu. Wewe mi bwana sinywi pombe. Bwana wewe unaonekana unakunywa. Mimi si saa juzi. Mimi na shoga zangu kama kapata manzi wake, tumeenda zetu huko Tabata kurabata. Sasa yule bwana kutwa ananisokoma sokoma ili ni anione mimi ni mtu aina gani. Nimejikaza Gea na kunywa maji. Unajua yeye kuna uje mtu ulozoea kuongea, ukiigiza kwamba sio mwongeaji ni mtihani Gea eh.
Unajikaza yani unapata tabu.
Unajikaza baba yule kwamba anakuchokoza huku, mara shika sikio, mimi naenda chooni naongea na choo. Choo ni stamili. Mwenzangu wewe si kafanya vibiliti.
Huyu naye anauza nini? Vibiriti. Yaani ku biashara nyingi jamani.
Nunua vya 500 mwenyewe. Shilingi ngapi?
10 500. Mimi vibiriti situmii.
Nunuza Gea.
Mimi sasa situmii vibiriti mimi na
Usinunulie mimi. Jelo.
wewe unatumia kwenye gesi.
Riziki kupeana, usio ndugu yangu. Shemeji kama hivyo kauza kibiliti. Ndio riziki kupeana. Nipege meko. Usije kailisha kupela yako.
Una chenchi 10,000.
Huwezi kukosa toka asubuhi katoka nyumbani.
Biashara jamani huku. Kwa hivyo ndo 10. Mpaka vidogo.
Viko 10 hivi. Huku biashara nyingi. So unakaa nyumba hamna hata biashara toka asubuhi unasikia paka tu analia na kunguru.
Kwa kweli.
Huku biashara za kumwaga.
Mwenzangu.
Hapo atakuja na mafriji mabovu, TV mbovu, chumvi, muza chumvi, muza mifagio.
Wananunua na wakumbuka. Alafu
Wewe kutwa unasikiza biashara tu huku. Kwale kwa raha zetu.
haya,
Yaani huku biashara mwendo wa biashara tu. Hivi kwa alisia wa magodoro bibi akazimia.
dukani wanauza shilingi ngapi? Nani alichoma?
Tumepewa msaada si hapa boss kaja. Jamani, na nunueni magodoro, bibi kana magodoro jipya. Mjukuu asichukue kibiriti. Bibi yuko nje kwamba akalifanya chwa lile godoro jipya Gea.
Kweli.
Sina paka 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 tuangalie moshi ule mzito unanuka je godoro nafungua.
Moshi. Linanuka, inatoa harufu ya kungu.
Bibi kwanza hajaangalia uhai, kaangalia godoro. Tukasikia kauli ya bibi, jamani godoro langu kindu kazimia.
Kazimia.
Bibi huyu tunampeka hospitali. Pale Amana anaulizwa bibi pressure, anasema godoro.
Usi.
Bibi godoro 200,000 na uhai wako. Bibi alilia huyo.
Kweli.
Mpaka arudi hospitali tukabidi kanunue godoro tuchangishane.
Kweli.
Niseme. Yo baba shingapi? Hizo nyeusi shingapi? Hizo nichague mwanangu.
Mbona unaogopa si usogee huko?
Sogea baba upate riziki yako jioni.
Wafanya biashara wa Kijiwenongwa.
Woga utakiwi hapa ndo biashara kama zote. Hii ngapi baba?
Sio mnunulie mwanao ima we.
Kubwa hii. Ndo hizi ndo kubwa eh?
Kuna 35.
Ah, nipe 35 babangu. Hawa ndo waume wenyewe wavumilivu kwenye maisha.
Wafanya biashara.
Unamtafuta mwanamume kutwa yuko ndani kama utumbo, hawataki kazi, wataka tu waonge. Baba huyu mwenyewe anajitafuta riziki yake kwa roho moja.
Umeona?
Hawa ndo wakuishi nao, sio tafuta mwanamume ili mradi tu.
Yaani Kijiwenongwa kwanza kila baada ya dakika 5 mfanya biashara anapita.
Huku wanaume wetu wanapenda biashara.
Kila baada ya dakika 5 wanaume zenu wajasiriamali.
Ndio maana mimi mwenzako, yani huku biashara kama za kwenda hii 35 hii. Sofia nenda pale juu yake kibao kampe mjomba. Au ni lazima 2000 Sofia. Mjomba tumuungishe. Hebu nampi. Mnunulie mjomba apate riziki.
Hiyo ndio inamtosha ima.
Za buku ndio hizo hapo ndogo ndogo.
Mtihani.
Juma hivi namtosha 35 vikubwa hivi. Mahindi shilingi ngapi?
Mtihani.
258.
Yeah.
Dau na 200.
Mguu anafanana kabisa.
Ngoja niangalie.
Lete mahindi, lete riziki, lete riziki hapa mwendo wa riziki tu biashara. Wewe mambo haya upanga utayaona.
Kijiwe Nongwa biashara aisee.
Kaja ya moto original ya.
Thubutu.
Shilingi ngapi 200? Bora jamani tupambane, maisha magumu.
Jamani. Shika sasa.
Bimba. Vipi? Hivyo anavaa. Mama, muhindi. Akupe.
Alafu uzai.
Mpe achague. Huyo mpe mlaini.
Yaani Kijiwenongwa kila baada ya dakika 5 biashara.
Akitoka kuja mwingine sasa hivi.
Saizi muuza mahindi. Kwa hiyo mnaweza mkikaa hapa hela yenu yote inaishi hapa hapa.
Shika watoto nywele nywele na nani? Ile kule kabisa. Huu mji wa biashara.
Mji wa riziki. Unaona kaka eh? Na wenzao wakifanya biashara muungishe. Haya kaka yangu. Kachukua bibi. Naomba maji ya 200. Salama babangu, jambo.
Salama za leo.
Mwenda kwenye kawa? Eh? Nakuja.
Mamdogo.